Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na dada yangu, mama mwenzangu katika Kristo, yule ambaye ameokoka, anaelewa umuhimu wa kupambana aweze kufanikiwa kuingia mbinguni. Huyo ndio naongea naye. Mpendwa wangu, ninaomba nikukumbushe kwamba usikate tamaa na usichoke na usishangae vita unayopitia. Ulipomchagua Yesu, ni hapo hapo ulichagua kuwa adui wa adui wa Ibilisi Shetani. Na Shetani hatakuwa na silaha yoyote ya kuitumia isipokuwa kutumia kile kilichokuwa karibu nawe. Ataanza ndani yako, akili zako, fahamu zako, mwili wako. Ataangalia kama kuna mlango hapo. Kama kuna mlango mahali fulani wa aina fulani, aidha ni genetics tu, mwili wako umerithi ugonjwa fulani, mwili wako umerithi tendency inayofungua malango ya magonjwa aina fulani. Kuna tendency za lifestyle, kuna tendency za kiroho, kuna tendency za matambiko ya mizimu, kuna sources, sababu nyingi za kuleta mashambulio katika miili. Kuna soul ties tulizotengeneza wakati hatujaokoka, mtu uliyekuwa na uhusiano naye, rafiki yako wa karibu, ulipoenda madhabahu zingine za watu wa giza, zikafungua milango za wewe kushambuliwa na magonjwa, mganga wa kienyeji, kanisa ambayo sio ya 100% ya kibiblia, mchungaji hakusimama vizuri, milango. Atafungua, ataangalia mlango katika jinsi unavyoishi. Unakula kula ovyo, hufungi. Unakula mafuta sana, unakula sukari sana. Watu wengine wanasema tuwe na uhuru wa kula, watu wa Mungu. Kila mtu na aenende sawasawa anavyoshuhudiwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake. Ila kitu ambacho mimi nimekiona kwa macho, kuna wale ambao walioneshwa, okay, kwenu mna ugonjwa wa moyo, mna kisukari, mna nini. Wanaambiwa kula kufuatana na jinsi Mungu alivyoumba uumbaji. Kula vyakula visafi vyenye rutuba. Usile vitu vya makopo, usile vya maboksi. Usile mafuta mengi. Ukila mafuta, kula mafuta yaliyokuwa ya karibu na asilia. Sio mafuta yaliyo ya kiwandani, ya madawa matupu. Wanaepuka kansa, sukari inarudi na kuwa nomo. Mimi mwenyewe nilishatunza mama wa Kiyahudi. Akawa mwili wake sukari ilikuwa inapandaga mpaka 500, ndio nilivyomkuta. Na nilikuwa ni bado katika fani yangu ya mambo haya ya kusaidia watu katika kuwa katika afya njema. Nilikuwa ni bado mwanafunzi, nilikuwa bado niko shule. Itakuwa ni lazima Roho wa Mungu tu alinihurumia kumpenda yule mama, yule bibi. Tukaanza kumtengenezea juisi za vitu fresh, tunampa mboga mboga hizi zimekatwa vizuri, tunamlisha vizuri. Yule mama sukari ilikuwa haizidi 150. Kwa wengi ambao wanapewa insulin katika huku nchi tunayoishi, wanaanzia sukari ikifika 200 ndio wanaanza kupewa insulin. Mpaka kufa kwake huyo mama sukari haikuzidi 150. Kubadilisha tu jinsi ya kula. Nafaka tunamtengenezea hizi za kawaida. Yaani nakupa mifano, milango ambayo shetani atatafuta kukupiga, kukatisha tamaa, kukuhakikishia kwamba huyu Yesu uliyemfuata achana naye, rudi huku. Akimaliza akiona hakuna milango katika mwili wako au una imani unapambana nayo vizuri, atatafuta kwenye nafsi yako na roho yako. Kuna milango wapi? Kuna vitu uliangalia visivyofaa? Kuna maroho yalikuingia kutokana na tabia na vitu ulikuwa unafanya zamani. Una tabia ya asili ya labda ugomvi, ubishi, hasira, vitu kama hivyo. Ataangalia huko. Akikosa, akiona huko vizuri, labda umeelewa mimi nina udhaifu hapa, unaomba, unatumia neno, unatafuta mafundisho ili ubadilike, unajitahidi ubadilike, unaruhusu Roho Mtakatifu kubadilisha, asema hapa hamna mlango, niende wapi? Huyu Mkristo aliyeokoka akisoma neno nitazidi kumkosa. Akapata na nguvu ya kufunga na kuomba, hata kama kwa kuchechemea. Unajua nasema kuna wengine wanafunga na kuomba kwa kuchechemea kivipi? Amefungwa na shughuli na majukumu, yaani anaweza kufunga yeye ni mlo mmoja. Sitamkatisha tamaa mtu eti asifunge kwa sababu hawezi kufunga kavu kama wengine wenye muda. Kuna wengine wana muda na wana neema, anafunga hata 7, 21.
Lakini wewe kama una neema ndio unaanza, unapambana na unachoweza ni mlo mmoja, huku roho yako na nafsi yako huko ukimlilia mbele za Bwana. Hata kama huku unafanya kazi zako unaomba. Mi siwezi kudharau mtu hivyo. Ninajua wengi waliovuka kwa hivyo hivyo kuchechemea. Anzia ulipo. Sasa shetani atasema huyu nitambana, akifunga tu kichwa kinauma, akifunga tu vidonda vya tumbo, akifunga tu mwili unasikia hivi. Ngoja nikueleze kwa kawaida ya mwili wa binadamu. Unajua kufunga kunasafisha mwili. Ndicho maana watu wengi wenye afya, wenye kushambuliwa na magonjwa mbalimbali, wakifunga miili yao inakuja inaponywa yale magonjwa mengine, hata kansa, hata sijui magonjwa mbalimbali, mafuta yanasafishika, yanatoka mwilini ukifunga sawasawa inavyotakiwa. Sasa shetani atakachofanya, anakuletea kujisikia vibaya usifunge, kwa sababu anajua kuna ye shetani atapata kushindwa kimwili na kiroho. Afya yako itakuwa njema, na tunafunga ili tuwe karibu na Bwana, ili kutiisha miili yetu isituongoze, bali roho zetu ndio zituongoze. Roho ihuishwe, ipewe nguvu. Akiona ameshindwa kukuzuia kufunga, ameshindwa kukuzuia kuomba, ameshindwa kuzuia dhambi zingine, anaanza kutumia watu waliokuzunguka, hali yako ya maisha, mapito ya maisha. Na ukute wakati mwingine shetani anatumia vyote. Unapigwa kimwili, unapigwa nafsi, unapigwa roho, na mazingira pia yanakupiga. Nia yake ni kwamba uwemo kwenye hesabu ya wale anaoenda kuungua nao moto. Ndio nia yake, hana shida nyingine. Sasa mpendwa, ngoja nikusaidie, nikueleweshe. Watu waliotuzunguka, kama uko kwenye ndoa au watoto uliozaa au ndugu jamaa ambao unaishi nao, kumbuka tuliunganishwa nao wakati ule madhabahu zetu, mazingira yetu ya kiroho hatuna ufahamu. Ndio tuliunganishwa nao, tulikuwa katika hali ile ya zamani. Sasa usiwachukie, usiwalaumu, usiwashangae. Mwingine anaokoka, Bwana Yesu anaona huyu apitie hapa. Sio kwamba anapenda tuteseke, sio kwamba Bwana ni mkatili, hapana. Anasema huyu njia ile nyembamba, huo ndio mlango wako mwembamba. Mlango mwembamba hauko comfortable. Unaumiza kupita. Yaani ni mwembamba kweli kweli, na njia ni nyembamba. Kumbuka katika yote unayopitia, usilaumu waliokuzunguka. Hawana roho wa Mungu wengi wao. Wanaokukwaza hawana roho wa Mungu. Ina maana nini? Ni milango iliyo wazi kukukwaza, kukupunguzia mwendo, kujaribu kukuletea majuto, kujaribu kupaka umkufuru Mungu. Sasa ukikumbuka hawana, na wengine mateso ni mazito. Mwambie Bwana katika yote, huyu mtu mrehemu, okoa maisha yake. Tena usiombe ukiwa una haraka. Bwana, mbona nimeomba sana lakini usikii? Ngoja nifunge 3 kavu, nifunge 7 kavu, 21 kavu. Mkono wa Bwana haulazimishwi na maombi ya mwanadamu. Wewe funga kwa ajili tu ya safari, upate nguvu ya kusonga mbele na kumwamini Mungu kwa hayo maombi. Kwa sababu wengine tutaomba ni sawasawa na unakata mbuyu kwa shoka. Ka, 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 ka. Itafika mashoka mangapi? Mungu anajua ni mangapi mpaka mbuyu uanguke. Usikasirike, usikwazike, tumia hekima, omba ulinzi, omba hekima, tiisha maroho yaliyo nyuma yao. Hupambani na mwanadamu, unapambana na roho. Tiisha, yani ukifika wakati wako wa kuomba usifanye makosa. Mengine yote timiza, usiwe na lawama mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Ngoja nikuambie hatari iliyopo kwa kina mama wenzangu wanaopitia magumu, hasa kwenye ndoa, malezi ya watoto, maisha na vitu vingine. Shetani anavizia. Kila tunachokifanya ni sasa unajaza ndoo. Unajaza ndoo, kikapu, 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 kikapu au kikombe. Kikifurika, na wakati wote Bwana akaamua wakati wako umefika, ukaaga dunia. Shetani anahakikisha unakuwa umejaza kile kikombe, umejaza au kile kikapu, umejaza mema au mabaya. Mpendwa, jaza mema. Jaza mema. Jaza mema. Wengi tunapitia watu, unaona kabisa huyu mtu anavyokuja hivi hana nia njema. Anavyokuja sio mtu mzuri.
Bwana nipe hekima, nisimlipue. Unajua wengine wanaweza kumlipua mtu na maneno kwa haraka, pa ukajikuta na wewe uko hatiani, umekosea, ukajikuta na wewe unatakiwa kutubu, vinginevyo na wewe utaikosa mbingu. Hivyo hivyo nawaambiaga kina mama, usikubali kuteseka duniani alafu kateseke kwenye moto wa milele. Ni afadhali uenende kwa jinsi ambayo watu hawakuelewi duniani hapa, uonekane mjinga, uonekane sijui nini, lakini unajitengenezea njia ya kuingia mbinguni. Hekima inatakiwa sana. Hekima inatakiwa sana, nitarudia. Nitasema mara ya tatu tena, hekima inatakiwa. Maana yake nini? Una mwanaume anakupiga na mapanga, anakutishia mapanga. Sikwambii ukae hapo, sitakwambia ukae hapo, kwa sababu akikuua wakati ule anakupiga, si una hofu imekujaa, si una hasira imekujaa. Mungu anajua kama ni mbingu utaenda au vipi. Kwa hiyo sitamwambia mtu ukae hapo unapigwa mapanga uwawe. Watoto wako si wanaona unapigwa mapanga? Watoto wako watakuwa na hasira na yule mzee. Kwa hiyo tafuta njia ya hekima. Nenda tafuta watu ambao wanaheshimika kwenye jumuiya yenu au familia yenu, waone watatatua vipi ili tatizo. Huyo mtu labda atajirudi, huyo mtu labda atanani. Lakini kama uko na kichaa kabisa, kila siku anahatarisha maisha yako, utakufa katika mazingira ya utata. Sijui kama ni mbinguni utaingia. Hivyo hivyo katika wanawake wanaopitia vipigo, inatakiwa hekima ya Bwana, sio mapenzi ya Mungu wewe ukawe ni punching bag ya mtu. Anapokupiga, baada ya kupigwa, wanawake wengi tuliopigwa, tumepitia maisha yetu, tumeshapigwa na wanaume. Naongea nilichopitia miaka hiyo ya zamani sana kabla sijakutana na mtumishi wa Mungu. Hasira inakujaa, kisasi, unaanza kuwaza vitu gani ambavyo ungetamani vimpate. Ni kwa sababu ni ubinadamu. Wakati huo nilikuwa wokovu sijauelewa vizuri, nilikuwa nimeokoka na ninapigwa. Haleluya! Sio na mtumishi wa Mungu huyu, mapito mengine ya maisha. Sasa mpendwa, unataka kuniambia uko na roho ya vile imekujaa hasira na uchungu, ni mbingu ya yapi unatengeneza? Ndicho maana inabidi tuenende, yani inabidi ujifiche ndani ya mwamba. Ujue jinsi ya kujificha ndani ya mwamba sawa sawa. Yaani ule mwamba una kuinsulate. Nakumbuka mimi nilifikia wakati nilikuwa nikitukanwa, ninamwambia damu ya, nasema moyoni. Maana nilikuwa siruhusiwi hata hizi nyimbo za kuabudu siruhusiwi hata kuimba ndani ya nyumba. Namwambia damu ya Yesu, damu ya Yesu nifunike, damu ya Yesu nifunike. Nakuta inanipa amani. Yaani yale matusi nakuwa kama siyasikii. Kumbe ni mimi ndio natukana. Unatukaniwa mpaka sehemu nyeti za mama yako mzazi. Ninakueleza mtu, ninaongea na wewe kwa sababu nina mzigo maalum na kina mama wanaopitia mambo magumu kwa sababu eti umeokoka. Yesu hapendi uteseke, ila tafuta kupita kwa neema, grace. Mwambie Bwana, naomba neema yako inifunike, nipite hapa salama. Kwa sababu ni wewe huyo huyo, kama una mume wa jinsi hiyo, watoto wako wanategemea maombi yako. Maombi yako hayafiki mbali kama umejaa hasira na uchungu. Ina maana uwe mwepesi. Ndio maana nasema ukubali kuonekana mjinga. Samehe haraka sana. Kisa changu nilifikiaje hapa? Hiyo ni shuhuda nyingine. Wacha Mungu mwenyewe anajua hiyo hadithi ilienda vipi. Lakini mimi Bwana alinichomoa kwa force. Alinichomoa kwa force kwenye hiyo hali. Tupwa nje, badilishwa vitasa. Kila kitu, mizigo tupwa nje. Ndio mimi Bwana alijua ningefia pale ndani na usingekuwa unasikia sauti yangu leo. Hali safari niliyokuwa napita. Ninamlaumu yule aliyehusika hata siku moja. Namuombea wokovu, namuombea neema, namuombea baraka. Namuombea toba kila siku, na ninaamini Bwana anakutana naye kule aliko. Wale wanaokuwa wepesi kuhukumu, huyu kafanya hivi, hastahili kufanya hivi, huyu amepitia haya, hastahili. Wacha Mungu mwenyewe akahukumu. Nyamaza kabisa mpendwa. Nyamaza, usiyoyaelewa yaache. Nyamaza. Nyamaza. Kwa sababu mimi ningemuuliza mtu, sasa kama nimepitia hayo mapito na Bwana ameniwekea neema ya kusaidia, basi wacha Mungu mwenyewe atakuja kuhukumu. Nitasema kumpa mwanamama mwenzangu nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kusimama na Yesu. Ndicho maana ukiokoka, okoka kweli kweli. Ukiokoka bado unashikilia vitu vingine, unapoteza muda wako. Yaani umeokoka, utakatifu kuvaa utaki, mawigi ndio hayo, marangi hayo tulikuwa tunapakaka kwenye nyuso ya Yezebeli humo, Mahereni umo, unapoteza muda wako. Hakuna, yani neno la Mungu linasema hakuna kisichokuwa kitakatifu kitakanyaga barabara ile. Hakuna barabara za mbinguni kisichokuwa kitakatifu. Pambania kuwa na viwango vya juu na vya juu vya utakatifu. Na sio kwamba unajiinua, unajiona wewe ni wa maana kuliko wengine. Ukimwona ambaye hajapata neema ya kubadilika, hajapata tu neema. Sio kupenda kwao. Ni nani ambaye anasema leo naamka asubuhi hii nitafanya kila kitu ninachoweza nisiingie mbinguni, niishie jehanamu? Ni watu ambao wamefungwa fahamu. Wamefungwa, wanashindwa kupata hekima ya Mungu kwamba bado unaweza ukavaa, ukasetiri, ukapendeza, ukambariki Bwana na ukampendeza Mungu na ukajifungulia baraka. Wengi hawajui kwamba vitu wengine unavyovivaa sio vitakatifu, vinakuletea maroho na sio maombi yako yote yatasikilizwa. Yapo yatakayosikilizwa, yapo yanayozuiliwa. Mpendwa, malaika wako yeye mwenyewe anajua anachokiandika juu yako, hasa kama umeshasikia watu wanaongelea kuhusu kuenenda utakatifu ndani na nje. Huyu malaika ambaye tuko naye, ndicho maana tukikamatwa, wengine sisi tukikamatwa, sema hiki, toa maneno haya, wape moyo wa mama wenzio. Naacha kila kitu, natoa neno, sio juu yangu mimi, sio kazi yangu. Kuna mama mmoja Bwana Yesu anataka kumfikia. Kuna dada mmoja Bwana anataka kumfikia. Kuna kijana mmoja Bwana anataka kumfikia. Wapo vijana wanatufuatilia na kwa kweli wanasonga mbele. Tunambariki Bwana kwa ajili yao. Wanaleta shuhuda, wanafunguliwa. Sasa mwanadamu mwingine anayehukumu, hawa kwa nini wanafanya huduma kwa jinsi hii? Mpendwa, shikilia safari yako, songa mbele. Hii ni safari, hii ni vita. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wacha kila mtu asimamie nafasi yake. Ulichoitiwa simamia kwa nafasi yako. Mwingine kaitiwa yatima, mwingine kaitiwa wajane, mwingine kaitiwa kuomba. Kila mtu ameitwa kufundisha neno la Mungu kwa waliomzunguka. Ina maana inabidi ulijue neno la Mungu. Kila mtu ameitiwa kutunza utakatifu kwa viwango vyake. Wengine tunaishi mazingira yenye changamoto zaidi. Ukiangalia tu unatafuta labda mahubiri kwenye mtandao, kuna kuja yale matangazo ya biashara. Ni uchafu mtupu. Inabidi ugeuze macho uanze kutubu. Uhit skip. Mpaka kuna channel moja mimi nimeamua kwenye account ya YouTube nimeamua kulipia. Kuna channel moja tumelipia, matangazo hayaji. Ni afadhali tuingie hiyo gharama. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba nikushike mkono dada mwenzangu, mama mwenzangu unayepitia magumu. Ninakukumbatia kwa kukufariji. Mimi ni mtu ambaye hiyo ndio huduma yangu, niseme sijui wito wangu, sio huduma, ni wito, sio huduma. Hakuna huduma ya jinsi hiyo. Ni wito, mzigo. Ninakupa moyo na kushika mkono. Mpendwa, kwa Yesu kuna faida. Japo safari duniani hapa ni ngumu, alishatuambia duniani hapa tutakutana na majaribu mengi, lakini tufurahi kwa maana ameshatushindia. Si ametuambia yeye mwenyewe Bwana Yesu, na tunajua hasemi uongo. Asa kila ukiamka asubuhi, mwambie Bwana Yesu asante, umeniruhusu nifungue macho tena. Leo ni siku nyingine ya kutengeneza zaidi na wewe. Leo ni siku nyingine ya kuhakikisha nimepanda mbegu ya kutosha kwa ajili ya watoto wangu na watu wa nyumba yangu. Hata mtu wa nyumba hii ambaye hanithamini, ambaye haniendeni vizuri, ni nafasi ya kutengeneza na wewe vyema. Naomba unipe neema ya kunitosha kwa siku ya leo. Kwa Kiingereza tunasema his mercies are new every morning. Kila asubuhi kuna rehema zake mpya, neema zake mpya ametupatia. Muombe kwa siku hiyo akupatie. Muombe akusaidie kwa siku hiyo. Siku hiyo tu. Saa nyingine unaomba za masaa yanayofuata, saa hadi saa, dakika hadi saa, dakika. Unakuwa uko safi, huna mawaa na mtu, huna kisasi cha mtu. Akikutusi mtu ambaye ana mamlaka na anakutusi, hata usikii chochote. Unasema Bwana Yesu mrehemu, hajui anachokifanya. Ameshikwa ufahamu. Sio kupenda kwake. Na ni ukweli. Ni nani ataamka asubuhi anasema leo ngoja niongeze viwango na zile dhambi zinazoandikwa dhidi yangu niingie jehanamu? Hakuna. Lakini huyo mtu ndicho anachofanya. Leo ngoja nitafute mtu nimdharau. Mwingine kabisa anajiita ni mtumishi wa Mungu lakini anadharau watumishi wa Mungu wengine. Yaani nazungumzia akimsikia mtu anafundisha, haelewi kwa nini anafundisha au anaanza kukosoa. Ndio maana wengine tumeacha kwenda kwenye malive.
Ndicho Bwana anatuelekeza kwa sasa hivi, tunatumia njia hii kwa sisi binafsi. Kuna sababu tunaenda kwa njia hii. Sitaki mtu aanze kuangalia kilemba changu, sauti hii ninavyoongea, sijui nini. Hatuko kwa ajili ya maarufu. Tuko kwa ajili ya watu wapate neno, wapate kitu cha kuwasogeza karibu na Yesu, kuwapa mwendo, wasimame katika njia nyembamba na wasonge mbele. Hicho ndio cha maana. Mpendwa, ninaomba dada yangu, mama mwenzangu, ninakusihi usikate tamaa. Songa mbele na Yesu. Mshike Yesu sawasawa. Mshike Yesu sawasawa. Yaani usikae na makwazo ndani ya moyo wako. Ina maana wengine utatakiwa utubu kila baada ya lisali moja, kama sio nusu saa. Tubu. Kakuudhi mtu, tubu. Alichokufanyia shetani ana playlist kama zamani tulikuwa tuna playback, ana rewind yale maneno kwenye sauti yako, kwenye akili yako. Mwambie rehema, Baba rehema, nasikia uchungu, nasikia kulia. Bwana, nahitaji kulia sasa hivi. Nahitaji kulia nipate nafuu. Saa nyingine unahitaji utoe machozi, ulie upate nafuu. Tumepita huko. Lakini mwambie Bwana, bado ninajua unanipenda. Bado najua unanithamini. Bado na mpango mwema kwa ajili yangu na wanangu. Sijui kesho tutaishije. Sijui tutakula nini leo. Sijaachiwa chakula. Sijui watasoma vipi. Lakini wewe ni Bwana, utanipa hekima, watasoma kwa njia ambayo sitakuharibu ushuhuda. Hapo ina maana sio kwamba hauna uwezo tu ukope watoto wakasome private kama watoto wa ndugu zako. Wapeleke shule za kawaida za serikali. Kule pia kuna gharama, uniform, vitabu, michango, nini. Peleka wasome, na unawaombea na unawafundisha neno. Na unawakataza usikae na hasira, msimdharau baba yenu. Mumheshimu siku zote, ndio ametumika kuwapa uhai. Mumheshimu na mumuombee. Mumheshimu na kumwombea. Mnachoona anafanya, ametupiga jana usiku, amefanya hivi na hivi. Sio kupenda kwake. Sio kupenda kwake. Ni roho. Hekima inatakiwa ya hali ya juu. Neema inatakiwa ya hali ya juu hasa hizi siku za mwisho. Mama, unatafutwa wewe na kizazi chako. Hichi ni kizazi cha mwisho, watoto wetu wanatafutwa wachafuliwe na shetani. Roho za ushoga, roho za mapepo, roho za kuzimu zinawinda watoto wetu kwenye mitandao, rafiki zao shuleni, walimu, jirani, ndugu wengine wa ndani ya familia wanawindwa. Unatakiwa ufocus. Focus kwa Yesu. Focus na neno lake. Focus, utembee naye vizuri, ushikamane naye vizuri. Akuelekeza utapitaje. Huo ni moto unapita. Mwisho wa siku mwambie Bwana, ninaomba nisaidie nivuke hapa, nije nitoke kama chuma kinachong'aa. Kwa hiyo wengine ni mapito tu ya maisha. Sio kwamba Bwana amekuchukia. Ni kwa sababu uko tayari ndani ya madhabahu ambayo ulikutana nayo kule, uliunganikana nayo kule ulipokuwa Misri. Sasa hiyo hiyo mwambie Bwana akusaidie, upite hapo, iwe ndio njia yako, upite salama, usije kushindwa. Yaani ni afadhali Bwana Yesu akukute unang'ang'ana hivi nilivyoshauri, akukute unang'ang'ana, aseme huyu kwa kweli amejitoa, huyu alikuwa anatubu kila dakika, huyu alikuwa anatafuta mbinu za kila aina, hata kama amechoka anaomba, anasoma neno. Tena alikuwa anaombea na watu wengine, alikuwa anaombea na wamama wenzie, wadada wenzie wanaopitia magumu. Huyu ameombea wagonjwa. Alikuwa kile kidogo alicho nacho anachangia kwa watoto yatima, anachangia wajane, anachangia huduma kweli za Mungu. Kuna hospitali inajengwa Dar es Salaam sasa hivi, Kinyerezi. Pastor Silas wa Kanisa Takatifu la Mungu. Changia kidogo, hata kama ni 2000 uko nayo. Malaika anahesabu, huyu ametoa ile ni nini? The widow's mite. Ametoa ni ile sadaka ya mjane. Katika 10,000 yake ametoa 2,000, 1,000. Sio bure, sio kudharau. Tuma ulicho nacho kwenye kazi ya Mungu. Kuingia mbinguni ni mbinu mbalimbali za kumpendeza Bwana tukastahili. Kwa hiyo ninaomba nimpe moyo dada mwenzangu na mama mwenzangu siku ya leo. Hii ni safari, usichoke. Ukihitaji ushauri, ukihitaji mtu wa kuomba na wewe, tumia link chini ya huu ujumbe ili uweze kusonga mbele, uweze kupata nguvu ya kuendelea. Tunawaombea wote wanaosikiliza ujumbe za Jesus Reigns Restoration Ministry. Tunawaombea wote. Yaani ukisikiliza tu hata sekunde moja, tukiomba na wewe umo. Ndicho tulichoongozwa. Tunaomba, tunatubu kwa niaba yako, Tunaomba ulinzi kwa ajili yako, tunaomba nguvu ya kusonga mbele. Tunaomba nguvu ya kusoma neno, kulielewa neno, kuliishi neno, kumpendeza Mungu, tunza utakatifu. Na hatua za wokovu uhakikishe umezitimiza, usijicheleweshe. Umeokoka, hujabatizwa kwa jina la Yesu, katafute. Kuna watu wanatubariki, wanahama, wanasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, anabatizwa kwa jina la Yesu, anarudi nyumbani kwake. Wengine nimesikia shuhuda mahali mtu anakaa chini ya wazazi, alitoroka kwenda kubatizwa akarudi nyumbani. Unadhania malaika anaandika umekosea? Umepambania mbingu, ndio kitakachoandikwa kwa nia yoyote, kwa njia yoyote. Bwana Yesu turehemu, atusaidie sana, atusaidie sana. Hizi ni siku za mwisho. Ubarikiwe sana. Asante kwa kusikiliza ujumbe huu. Share na mama mwingine, share na binti mwingine wa Yesu, share na kijana yote ambaye unajua anahitaji nguvu ya kusonga mbele. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na ni wenye nguvu ndio watakaofanikiwa. Yule atakayevumilia mpaka mwisho ndio huyo atakayeshinda. Neno la Mungu limetuambia. Barikiwe sana, na uwe na siku njema na wiki njema, na tunaendelea kuwaombea. Mlio Facebook mnaweza kufuatilia Elder Casmian E. Sims kwenye Facebook au Jesus Reigns Restoration Ministry Facebook na YouTube. Karibuni, masomo yako mengi ya kusaidia katika topic ambayo unahitaji tutakupatia. Tusonge wote mbele. Siku ya mwisho wote tunajitahidi tukastahili kuingia mbinguni. Asante.